Zombie.
Wagwan.
Inakuwaje mzee wangu?
Good, good.
Mambo yanaenda. Kwanza tukupongeze, umekuwa ni kati ya wasanii na watayarishaji ambao mnashiriki project kubwa, lakini bado mpaka sasa hivi hatujapata nafasi ya kuona project yako na Will I Am imeishia wapi?
Zinakuja, ni muda mchache zimefanyika, so it's always gonna take time cause project kubwa zinachukua muda, so watu wawe tayari.
Nini kimefanya imechukua muda mrefu kutoka? Pengine ni sababu ya management ya upande ule na wewe pia utaratibu wako?
Hamna watu wanakuwa project unajua haifanyiki moja, watu wanakuwa na projects na project lazima iwe na plans na nini ili iwe kubwa, kwa sababu unapofanya project za kidunia that means hata strategies zinakuwa kubwa. Ni sawa na kutoa nyimbo kwa ajili ya Dar, ukija kutoa nyimbo kwa ajili ya Tanzania tofauti strategy, ukitoa kwa ajili ya East Africa, Africa, dunia kwa ujumla.
Sawa. Kwa sasa hivi watayarishaji kama wamekuwa wakubwa kiasi ambacho ni mtayarishaji anaweza kuwa na lebo yake na maisha yakaenda yani. So far wewe Zombie na gang ambayo ulikuwa nayo ya watayarishaji kibao na wewe kutoa msaada kwa wasanii wenye ari na kufanya muziki, project zako zimeishia wapi so far? Maana tunaona kuna muda unapotea alafu baadaye unarudi, unapotea alafu unarudi. Utaratibu ukoje sasa hivi?
No, mimi sijatoa msanii bado. Wasanii wangu wengi nataka kuwatoa kitofauti. Kwa hiyo mi na take my time to perfect kitu ambacho nataka kukifanya. Naamini sana kwenye kufanya kitu kikubwa na bora na utofauti. So ni kama muda umepita toka Pluto yatambulishwe, ni miaka 2 nasema kama sio mitatu, ambao ni record label ina wasanii ambao bado tunawanoa, wanaandaa EPs, wengine wanaandaa album. Kwa hiyo watu wawe tayari tu, muda wowote mwaka huu tuliahidi tutawatoa wasanii wawili. Yeah.
Okay, kwenye project yako ambayo inakuja tutegemee kuona umefanya kazi na wasanii ambao ni wakubwa Afrika na wewe umekuwa ukishiriki kufanya nao kazi.
My album coming, itakuwa na wasanii wengi, crazy playlist from different places of the world, crazy sound. Kwa hiyo watu wawe tayari kwa sababu album yangu bro, it's a big album bro, it's a big album for real. Yeah.
Na tukisema msanii mkubwa au wasanii wakubwa kutoka Afrika, tunatazama umeshafanya kazi na wasanii kama Wizkid, umeshafanya na Diamond. Hivi haya ni majina ambayo mashabiki waamini kwamba yatakuwepo kwenye listi ya wasanii waliofanya nao kazi kwenye project ambayo inakuja.
My album inakuja, lakini siwezi kusema nani na nani atakuwepo kwenye album, but big artist, respect. And pia nashukuru timu yangu, wasanii wote wanaonisupport wame show love, kwa sababu nadhani bila wao album isingefikia pale ambapo ipo. So nadhani napenda kutoa surprise kwa vijana, pia kuwa inspire maproducer ambao wanaanza, ambao wapo kwenye game. Pia nataka nifanye album ambayo itakuwa ina legacy kwenye mziki pia industry ya East Africa na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo watu wawe tayari, kutakuwa na surprise kubwa kuanzia sound, kila kitu kitakuwa tofauti.
Okay, speaking of S2KIZZY, ni miongoni mwa producer ambao wamefanya makubwa ndani ya muda mfupi sana. Ukizungumzia hit song nyingi sana zimetoka kwako, na pia umeproduce baadhi ya ngoma ambazo zipo kwenye album, I mean, EP ya Diamond Platnumz. So far unaona mafanikio yamekuwa vipi kwenye FOA, na wewe kama producer ambaye pia ulihusika unajisikiaje kuona mafanikio ya FOA yamefika hapo ambapo umeona?
I feel proud kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, so unapopata nafasi ya kufanya naye kazi it's always a pleasure cause ni nafasi kubwa ya kusikika sehemu mbalimbali. So FOA imefanya vizuri na pia imeongeza vitu vikubwa sana kuanzia perspective za watu. Nadhani hata mziki wetu unazidi kukua zaidi kuanzia promotion, video production, sounds, the way lugha na nini. So yeah, I'm proud to be part of it.
Kitu gani ambacho pengine labda hukukitegemea kwenye FOA kitakuwa hivi, alafu baada ya kutoka mambo yamekuwa vile ambavyo hukutegemea kabisa?
Sikutegemea kama watu wataipokea kiukubwa hivi ambavyo wameipokea. Yaani nilitegemea watapokea kiukubwa, lakini sio hivi ukubwa watu. So shout out to all the fans ambao wanazidi kusupport mziki mzuri na vitu vya tofauti kwa ujumla.
Tunajifunza kutoka kwa watu ambao wanafanya makubwa, na Diamond kwenye hii project kaonesha uwezo mkubwa wa kufanya promotion bila kujali kwamba hii ni project ya aina fulani. Wewe kwenye kazi ambayo inakuja, kuna kitu ambacho umekiona alikifanya kwenye njia za promotion afu kasema hiki nadhani ni moja ya vitu ambavyo nitavitumia kwenye kupromote project yangu inayokuja.
Yeah, vingi sana siwezi kusema, but a lot of things, bro. Yani kuna vitu vingi sana kwa sababu end of the day tunajifunza kutokana na watu waliotutangulia. So project yangu ni kubwa, inabidi niifanye kiukubwa. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kwa sababu pia Diamond ukitoa kuwa ni msanii, it's like a brother, so we're working together, so I'm learning a lot of things from him most of the time. Kwa hiyo mimi nashukuru tu wasanii ambao wanazidi kupush muziki wetu, wanazidi kwenda mbali zaidi. Tunazidi kujifunza vingi kutoka kwao kama ambavyo vitu tunafanya kwenye production.
Kingine kikubwa ambacho kimefanyika nafikiri ndani ya siku chache hapa katikati ni Young Lunya kusainiwa lebo kubwa barani Afrika, na ni kati ya wasanii ambao unafanya nao kazi. Unadhani pengine mchango wa production ya S2KIZZY umewezesha pakubwa sana mpaka Lunya kufika alipofika kusainiwa na lebo kubwa barani Afrika ikiwemo Rockstar pamoja na Sony Music Africa?
Shout out kwa Young Lunya, has been my brother since day one. Yeah, lakini Lunya tumefanya naye kazi nyingi. So katika safari yake ya muziki mimi nahusika, is my brother. We working a lot of times. OMG as OMG as Young Lunya, yeah. Lakini pia shout out kwa Paul Maker kwa sababu project nyingi za Lunya zilizotoka kipindi hiki kafanya Paul Maker. So Paul Maker, shout out kwa Paul Maker cause kafanya vitu vikubwa. Army Wave pia kafanya vitu vikubwa sana na Young Lunya. So watu wanapenda kuangalia vitu current. Nadhani wale wana mchango mkubwa sana kwa Lunya mpaka anafika pale. Mimi pia nina mchango mkubwa sana kwa sababu we start from the bottom na Lunya, OMG na nini mpaka sasa tunafanya kazi. Kwa hiyo it's a family movement na mimi I'm proud of him kwa sababu anavyofanikiwa yeye ni kama familia yote tunafanikiwa.
2022 S2KIZZY ulianza vizuri sana na uliamua kusupport vipaji vipya kabisa. So far tumefikia wapi wale watu na the way ambavyo labda mpaka sasa hivi wanaendelea na mishe zao?
Watu tuliwaambia watatolewa nyimbo kwa mwezi huu wa 6. Nadhani watu wasubiri ngoma mwezi wa 6 zinaanza kuachiwa kwa sababu wasanii nyimbo ni nyingi. It's more than 100 songs. So yeah, man. Yeah.
Sana.
Bless.
Pamoja.
One love.
Zombie.
Wagwan.
Inakuwaje mzee wangu?
Good, good.
Mambo yanaenda. Kwanza tukupongeze, umekuwa ni kati ya wasanii na watayarishaji ambao mnashiriki project kubwa, lakini bado mpaka sasa hivi hatujapata nafasi ya kuona project yako na Will I Am imeishia wapi?
Zinakuja, ni muda mchache zimefanyika, so it's always gonna take time cause project kubwa zinachukua muda, so watu wawe tayari.